Mchezo wa leo kidogo ilikuwa noma sana juu sisi tumekuja tu kambi kama one week, hatuja train bado vizuri pamoja. Yanga ni timu kubwa inajulikana kila mahali na ni timu almost sahii imegel miaka mingi sana, wanacheza pamoja, wanaelewana. So sisi kupiga nao hata hiyo draw ni heshima kubwa sana juu ni watu wanaelewana. Sisi ni watu kila mtu anatoka place tofauti, ndio kucheza nao ilikuwa fitness poa, lakini pia nadhani kidogo wametusikia, haikuwa rahisi vile.
Captain, tuambie weakness ya wapinzani wako.
Weakness and hauwezi sema weakness, ni bado tu kwamba hatujagel vizuri, ni kujuana tu bado. Unajua kila mtu atoka place tofauti na nini, wiki yetu ya kwanza tumetrain, so bado watu hawajaelewa huyu apenda kucheza wapi, huyu acheza wapi, bado hatuko pamoja vile.
Nini kiliwavutia mpaka kucheza na Young Africa?
Young Africa kitu ya kwanza ilikuwa ile charity match, ilikuwa muhimu sana juu before football lazima tuangalie ubinadamu, hilo ndo kitu muhimu. Alafu kitu ya pili pia ilikuwa poa, sisi tuko na game and tarehe 23 tunajipanga kucheza ile AFCON preliminary, so ilikuwa poa sana kujaribu fitness yetu iko vipi na tunaendeleaje, kwa vizuri sana.
Yellow Card Tanzania ni kampuni yako pendwa inayojishughulisha na ununuaji, uuzaji na uhifadhi wa mali za kidijitali maarufu kama digital asset kwa kutumia mfumo wa teknolojia ya blockchain. Tumekuwa tukifanya shughuli zetu tokea 2016 nchini Marekani, tukaona uhitaji wa kuja kwenye bara la Afrika na hivi sasa tupo katika nchi 10 ikiwemo Tanzania tokea Januari 2021. Tupo Tanzania kwa ajili ya kuwasaidia watu kuweza kupata mali za kidijitali kwa njia iliyokuwa rahisi, haraka na yenye usalama zaidi. Sekta nzima ya teknolojia ya blockchain na mali za kidijitali inakuja na fursa nyingi sana kiasi kwamba inaweza ikawasaidia Watanzania kibinafsi na hata kibiashara. Ili kuweza kupata mali za kidijitali, unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.yellowcard.io/Tanzania au pakua app yetu ya Yellow Card kupitia App Store ama Play Store.